Kwa upande wa wahariri na wanahabari, kikao hiki kinafanyika kwa mwaka wa 6 sasa, na katika vikao vyote tumekuwa tukitumia fursa ya kukutana na wanahabari kutoa elimu kwa wahariri na waandishi waandamizi, tukielewa kwamba hawa wana mchango mkubwa wa kuweza kuchuja habari, kupata ukweli kuhusu habari na kuweza kutoa taarifa sahihi kwa wananchi wa Tanzania. Lakini kutokana na kukua kwa teknolojia, sio kwa wananchi wa Tanzania peke yake, lakini duniani kwa ujumla. Tumekuwa pia tukitumia kikao hiki kupata mrejesho kama shirika. Hifadhi zetu zimetawanyika maeneo mbalimbali nchini. Kuna maeneo tunaweza tukafikiri tunafanya vizuri, kumbe hatufanyi vizuri, na tumekuwa tukishirikisha wadau kuweza kupata maoni, lakini tumekuwa tukiwatumia wanahabari kama jicho letu la kuweza kutusaidia kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali ya uhifadhi, maeneo ya utalii na jinsi ambavyo tunashirikisha wananchi na wadau kwa ujumla katika maeneo ya uhifadhi. Na uzoefu tuliopata katika vikao vyote unaonyesha kwamba vikao hivi vimejenga hamasa kubwa kwa wanahabari kuhusu shughuli za uhifadhi pamoja na shughuli za utalii, na wengi wamekuwa wakitoa michango kwa kuandaa makala mbalimbali na vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitoa elimu kuhusu uhifadhi na kuhamasisha Watanzania na wasio Watanzania kuhusu umuhimu wa utalii. Kauli mbiu ya mwaka huu ni miaka 60 ya TANAPA, fursa kwa ajili ya kukuza utalii kusini magharibi na kaskazini magharibi mwa Tanzania. Nia yetu ni kutumia miaka 60 ya uzoefu katika eneo la uhifadhi na miaka 60 ya uzoefu katika maeneo ya utalii kuelekeza nguvu katika kufungua ukanda wa kusini mwa Tanzania, ukanda wa kusini wa magharibi mwa Tanzania na ukanda wa kaskazini magharibi mwa Tanzania kwa upande wa utalii, ili fursa hizi kwa wananchi ambao wako katika maeneo ya uhifadhi basi waweze kufaidika, lakini kikubwa zaidi tuweze kuongeza pato linalotokana na utalii katika maeneo yetu yote. Lakini ili tuweze kufanikiwa katika eneo hili, lazima tufanye mageuzi makubwa. Kwanza, kuimarisha uhifadhi katika maeneo haya ambayo tunajikita kukuza utalii. Tunaishukuru serikali kwa jitihada na mwelekeo mpya waliotoa kuhusu kufungua maeneo mapya yenye fursa za utalii ili kuweza kuyaendeleza. Lakini pia kikubwa tunachotegemea sasa sisi kama TANAPA kwa kushirikiana na wadau wetu wakiwepo wanahabari ni kuweka nguvu za ziada kuyatangaza maeneo haya ndani na nje ya nchi. Tutatumia fursa hii pia kuweza kuwahabarisha wanahabari na wanahabari waandamizi kuhusu fursa zilizopo katika maeneo hayo na mikakati mbalimbali ambayo wanaweza kuitumia kuhakikisha kwamba maeneo haya yanafahamika na yanakuwa maarufu kwa utalii. Tunaamini kwamba sekta ya habari katika nchi yetu imefikia mahali pazuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutatumia pia kikao hiki kuwa na mkakati wa pamoja wa kuona jinsi ambavyo kukua kwa sekta ya habari na kukua kwa teknolojia ya mawasiliano itakavyoweza kutumika kuweza kukuza utalii katika maeneo haya tunayojikita, lakini pia kuboresha utalii, uhifadhi kwa ujumla wake. Nina imani kwamba kwa pamoja tukidhamiria, tunao uwezo wa kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia kiuhifadhi, lakini pia kiutalii. Sisi kama TANAPA, pamoja na majukumu ya uhifadhi tulionayo, azma yetu kubwa itakuwa ni kuendelea kuweka mkazo maalum kufungua maeneo haya au kanda hizi mpya za utalii ambazo nimezitaja, na tunaamini kabisa kwamba hili linawezekana. Hatimaye azma ya serikali yetu Ya kuifanya Tanzania kwa Tanzania mpya iweze kutimia. Na tuna imani kwamba katika sekta ya utalii, kwa kutumia uhifadhi na kutumia utalii, tunayo fursa ya kuijenga Tanzania mpya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.